Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kila mtu aliona hii kitu ikifanyika hapa, mtu ya Uber na mtu wa hii gari kubwa ambao aligongwa na huyu driver. Huyu ni mtu wa Uber, hiyo gari ndogo, na hii ni Prado. So nauliza nyinyi, katikati hao wawili nani ako na kosa? Nani ako na kosa kwa hao watu wawili? Nani ako na kosa? Wengine watasema ni mtu wa huyo gari kubwa, mtu wa Uber ana kosa. Wengine watasema mtu wa Uber ndio ako na kosa, mtu wa hiyo anga kosa. Mwingine anasema mtu jamaa kuna gari kubwa hii Prado, yeye ndio kuna madharau. Mwingine atasema watu wa Uber wanakwanga na madharau kwa barabara, wataki kutokea mtu, wakiongea na mtu wanasimama hapo na wewe uko on. So hii story kama hizi vitu imefanyika kama hii, utafanya Wakenya wengi ambao wako na kimbelembele, wako na kinyumenyume, wako na kijuujuu, wako na katikati, wataanza kublame one of them. Sana sana watu watablame mtu wa Prado, hii gari kubwa. Watasema hao watu wanakuanga na gari kubwa wako na madharau, wanajionyesha kwa sababu wako na gari kubwa ya pesa nyingi, wanajionyesha wanaweza fanya kila kitu, wanafikiria barabara si yao. Kuna wale ambao watablame huyo na hajajua chanjo ya hii story iko wapi, hawajajua kwa nini kitu imefanyika hivi, hawajajua ni nini inaendelea mbele, hawajui. Saa ingine mwenye gari ndogo ndio kuna kosa, mwenye gari kubwa hana kosa. Haya, kuna wengine pia watakuja kublame mwenye gari ndogo, hawa watu wa Uber wanakuanga na madharau, wako na ujinga, wanachukua barabara kama ni yao, wanaendeshanga gari kama mtu matatu, wanafikiria hii barabara ni yao, hata kama unapenda abiria ABCD barabara bala. Utapata mtu kama huyo ana blame mtu wa Uber. Hajajua kosa iko wapi, wala hajajua ni nani amekosa. Hata hajui kama mwenye Uber ndio uko right, hii mwenye gari kubwa ndio makosa. Hajajua. Hiyo ndio tabia wa Kenya. Ukiangalia hizi video bila utaongea juu ya hii video, kila mtu ataongea maneno yake, kila mtu ataongea matajiri yako, kila mtu ataongea akili yake, kila mtu ataongea na mtazamo wake. Hakukuwa pale, hajui chochote inaendelea, hajui nini ilianza wapi na itaisha wapi, hajui kwa nini huyu amefinywa hivyo, hajui kwa nini huyu amegongwa hivyo akaenda, hajui kwa nini huyu alimgonga na rungu, hajui chochote. Kila mtu atakuja na judgment yake kulingana na bila ameona kwa TikTok au kulingana na bila amesikia, si kulingana na bila alikuwa pale akasudia akajua makosa iko wapi. La haja. Hata mimi pia naongea juu yao, mimi sijui kosa nani na mwenye kosa, mimi sijui nani ako right. Mimi naona tu huyu anafinya huyu kwa ukuta, mimi naona huyu anagonga mimi no, na rungu, mimi naona hii ni Prado, mimi naona ile ni ya Uber, simple like that. Sijui chanjo ni nini, sijui amekosana juu ya nini, sijui nini imetendeka, sijui madharau umetokea wapi, sijui uzuri umetokea wapi, sijui nani ako right, sijui nani ako wrong. Mimi hapa hapo sijui nani ako right na nani ako.